Kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kusema kitu moja. Number one, siasa ya Luo Nyanza. Lazima tukubalie siasa ya Luo Nyanza kwamba tumetapeliwa muda mrefu. Na Luo Nyanza tuko na viongozi wazuri.
Kabisa.
Ya kwamba kama kuna mwenye ako na macho huwa ambii tazama.
Tazama.
Muliona ya kwamba the kingpin, yani mtu ambaye intellectual, doctor, professor, Mheshimiwa Paul Ongili. My friend, there is no way. Na mimi nataka kusema hivi.
Ne songa songa narudi.
So long as Raila Amolo Odinga bado anapumua, yeye ni kingpin. Hakuna mtu anapinga. But after Raila Amolo Odinga,
Ni Babu!
after Raila Amolo Odinga, my friend, uende juu, urudi chini, Luo Nyanza ni mtu mmoja,
Babu! Ungeke ngeke.
Babu Owino.
Honorable Paul Ongili.
Ongili, Babu Owino.
Upende usipende.
Whether you ketni, whether you ndekni, whether you kitni kitni.
Oyo ndikni, Babu Owino.
Ni Paul Ongili, Babu Owino.
So, siasa unaangalia jinsi mtu anafanya siasa zake. Hiyo ndio siasa. So leo ungekuwa Homa Bay nini Siaya, ungejua kwamba kiongozi upcoming kingpin, my friend, ni mtu mmoja. Only Paul Ongili.
Na sio tafadhali.
Na kwa njia yote, my friend, kingpin huwa peana, hakuna mtu anapewanga kingpin.
Na sio tafadhali.
Ni ukweli.
Raila Odinga alinyakua kwa James Orengo. Babu Owino atanyakua kwa Mheshimiwa Raila Odinga akiretire. My friend, na kama ni goons, sisi ni goons. Kama ni pesa, sisi ni pesa.
Ma MC pia
Kama connection, sisi connection. My friend, hatutaambiwa kwamba tufuate Ruto. Ruto ni mali ya Raila Odinga binafsi na ndugu yako Oburu Odinga. Sisi hatuna biashara na Ruto. Ruto ni mali ya Oburu Odinga na Mheshimiwa Raila Odinga, wao wanakula Ruto.
Jaluo anaongea.
Mimi sikuli Ruto.
Huyu ndio Jaluo already.
So saa hii mtu akisema hapa Ruto, ambia yeye kama kuna uwezo ya bana kusupport serikali, aende kwa Oburu Odinga mpesha yake. Oburu Odinga ndiye akonesha Wajaluo kwa Ruto. Aende nyumba ya Oburu Odinga, ambaye Oburu Odinga ni pesa yangu ambayo tutakupea.
Hata weke Raila running mate.
Mtu anakula share ya Wajaluo saa hii on behalf kwa hii serikali ni Mheshimiwa Oburu Odinga.
Oburu Capital.
Raila Odinga alipelekwa kwa Ruto na Mheshimiwa Oburu Odinga.
Na hata Noni.
kanyo koro kendo kech.
So, mtu asikudanganye ati oh, my friend. Hiyo ndio sasa tunakubali.
Hata weke Raila running mate.
Siasa ya Nyanza inakuja kubadilika 2027.
Kanyo kendo
Sana sana hii muhimu mwaka hii February, siasa yetu ya Luo Nyanza itabadilika. Number 1, ODM tunaenda kuzika kwenye kaburi ya sahau.
Kabisa, kabisa.
Tutazika ODM kwenye kaburi ya sahau.
Umechoka na ODM.
Kwa sababu angalia kama chama cha MDG ambayo inaongozwa na Mheshimiwa David Ochieng, mbunge wa Ugenya. Enda Ugenya constituency, utapata kwamba kuna mwanaume ambaye alichaguliwa na chama yake mara mbili.
Ametengeneza. Ametengeneza.
Ni mmoja gani ambaye kuna chama Nyanza na amechaguliwa mbunge?
Hakuna, hakuna.
Nitajie. Only mtu mmoja, Mheshimiwa David Ochieng.
Ochieng.
Kwa sababu slogan ni moja, lazima watoto wasome na wazazi wao washibe.
Hao fuati mutu.
Hiyo ndio kazi ya David Ochieng. Nitajie mbunge mmoja kutoka Luo Nyanza, almost karibu 30 something constituency.
Wanalala tu ODM.
Mbunge mmoja ndiye anapeana mbegu, ndiye anapeana mbolea. Ukienda Siaya, uende Ugenya constituency, my friend, hakuna njaa. Kwa sababu gani? David Ochieng chini ya uongozi wa MDG. Orengo aliposema anafanya kazi na Ruto, baba yao wanafanya kazi na Ruto.
Bondo kuna njaa.
Tuache siasa ya kublackmail vijana. Mimi nataka kuambia vijana, msiadaiwe na hiyo hao wazee. David Ochieng ni kiongozi ambaye anajulikana, kiongozi ambaye anafanya maendeleo, ako na chama. My friend Orias, ingia senate na MDG. Muda sikudanganya mambo ya ODM.
Oria
ODM chama cha wakora bwana.
unapeleka nani chini?
Mimi nataka
Oria anapeleka
kuambia MDG.
Oria.
Nataka kuambia Mheshimiwa David Ochieng. David Ochieng, my friend, mimi nataka kusema hivi, wenye wanafuata pesa ya Raila Odinga waziri kufuate.
Hii kitu nimechukua.
Wenye wanauliza pesa waulize. Kama David Ochieng alimake kuwa mbunge chini ya MDG, hata sisi vijana tutaingia chini ya MDG na hapo.
Hapo, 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 hapo.
Hiyo ndio chama ya vijana, hiyo ndio chama ya maendeleo Luo Nyanza. Hakuna chama ya maendeleo kama chama ya David Ochieng MDG.
MDG.
Na hapo ndio tuwe kusimama. Kama gavana 2027 Siaya atasimama na MDG. Jambo langu ya makofi.
Oria ameshinda.
Jambo langu ya makofi ya kwamba Profesa Abraham Kithure Kindiki Ya kwamba amepigwa makofi.
Huyo ni mjukuu anaongea.
Mimi nataka kuambia Kindiki, Kindiki hukuchaguliwa wewe na pointi ya Farouk Kibet. So vumilia boss wako Farouk Kibet. Farouk Kibet akileta ujinga piga kibare. Piga kama gunia. Piga kama burukenge. Farouk Kibet piga.
Natoke mbio.
Piga hata mateke.
Naende. Naende kabisa.
Piga.
Alitoa nani?
My friend, ati sasa Kindiki anataka kutuambia, my friend, utakula kibare.
Chagua. Apige kibunduki.
Mimi nataka kuambia Farouk Kibet, piga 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 makofi.
Piga makofi. Hata mguu.
Farouk bado.
Wapige Kindiki.
Piga hata head.
Piga hadi head, piga hadi teke. Alafu toka WhatsApp ya State House. Atafute State House yake.
Kabisa.
Hadi walikuwa wanasema Western ati Central tuko pamoja, mmoja wapo wewe kuna kura ngapi?
Amepigwa kofi moja.
Farouk piga kofi. Piga kabisa.
Na uchwado.
Piga.
Kofi moja amenuna.
Na uchwado chwado kabisa na uchwado.
Piga.
Na uchwado yeye.
Bado hujapigwa.
Na uchwado.
Hata
Na uchwado chwado yeye.
My friend, Kindiki.
Apigwe.
Kindiki utapigwa na kuna mtu atakusaidia. Kwanza ule anajifanya Makarina, atapigwa na Makarina kama burukenge.
Huyu ni bosi yangu bwana.
Bosi yako gani ule kitapeli wa Central huko?
Wamera.
Wacha nisonge.
Kitapeli mkubwa.
Mjukuu ametoa nani?
My friend,
Songa ametoa.
Manchester United.
my friend, my friend, nataka kusema Makarina ako na miguu anadanganya mchana, ana wheelchair, usiku anatembea. Mtu asikudanganye bwana.
Makarena anakula pesa ya viwete. Bwana, Makarena anakula pesa ya viwete.
Yes. Makarina aje kutubeba ufala.
Anakula pesa ya kina nani?
Makarina wanakula pesa.
Rudi nyuma kidogo.
Bado spika anaongea. Wewe unataka kuzima nini hapa?
Makarina anakula pesa ya walemavu hapa Kenya.
Eh.
Alafu anajidanganya chini ya Kindiki.
Hapo sikai.
Na kuomba Farouk Kibet. Farouk Kibet, piga, piga.
Hata kama unapiga bado napiga makofi.
Piga, piga Kindiki.
Chwado.
Alafu ukimaliza kupiga Kindiki, tafuta Makarina, piga kama burukenge.
Eh.
Piga kabisa.
Chwado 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 na chwado kabisa.
Acha tembee.
Piga.
Na uchwado. Na uchwado chwado chwado kabisa.
Mimi kama
Uchwado. Chwado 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 kabisa.
Wacha waendelee tu. Kama kuna sign moja, kuna sign moja ambayo nataka kupea Farouk Kibet.
Eh. Wacha waongee tu.
Kama mambo ya kupigwa Kindiki itafanya ni support Farouk Kibet.
Eh. Eh.
Farouk Kibet, niko loyal kwako, unipigie Kindiki na Makarina.
Eh. Eh.
Mimi niko loyal. Farouk, niko loyal. Piga hadi atoe sauti ya mwanaume, piga kabisa.
Unataka Kindiki?
Piga.
Na Maina Njenga.
Hao ndio walipanga njamo. Wao ndio walipanga njamo hadi ya kubandua Gachagua.
Oria.
Then watakuja kutuambia ati wao ndio popular. Popular kitu gani? Wewe uko na kura ngapi?
Tena wanatuambia wamepigwa.
Then mwingine amenona, anadanganya ni kiwete, kumbe anatembea usiku na mchana usiku anatembea.
Usiku wa manane. Wanatembea usiku wa manane.
Heshimu watu wa Makarina. Waje kudanganya watu Makarina. Unakula pesa ya walemavu. Nikimalizia mambo ya Western Region.
Wanatembea usiku wa manane. Spika ongea.
Sasa mambo ya nikimalizia,
Spika leo ongea.
Eh.
nataka kuambia Waluhya, mko na viongozi wawili, Masengeli aliyekuwa acting IG na Mheshimiwa George Natembeya.
Mjukuu wako na magusa hapa. Na George. Huyo ndio president coming.
Na nitafafanua. Masengeli huu mmoja my friend, ambie Kalonzo ajitie nguvu kwa sababu kama ni waoga akule kwa mama yao. Mimi nataka kusema hivi.
Eh.
Masengeli huu mmoja ameweka tournament ya kucheza kule mpira wapi? Huko kwao. Nitajie IG mtu ambaye amefika katika hiyo rank ambaye anaweza kuweka hiyo tournament.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Kukula tu.
Huyu mtu anatumia pesa yake kama Masengeli. Masengeli kwanza kuwekelea handball ambayo alikuwa ameshikwa na nani? Japhet Koome. Masengeli hakuwa na kesi.
Anajengaga maselu huko mwingi
Masengeli hakukuwa na kesi yoyote. Ili ni mambo ya kina Japhet Koome. Masengeli, mimi nakwambia kama vijana, Luoland tuko na majina mazito, lakini hakuna mtu ana support talent. Wewe support talent ya Waluhya wenzako. Kisha Waluhya, mko na kiongozi, rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa George Natembeya.
George Natembeya. George Natembeya.
Sisi tunataka kusema hivi.
Mano majan. Mano majan.
Wewe upangwi, unajipanga. Enda saa hii, hata saa hii amuka, enda Western.
Eh.
Constituency sita, hizo kaunti sita. My friend, kiongozi ni moja.
George Natembeya.
George Natembeya. Na kuna sababu na jawabu kufanywa kuwe governor wa ya
ya kujibu.
Ya Kenya.
Trans Nzoia.
Kujibu.
So jawabu lake hiyo, huyu ndio dawa ya Raila maisha. Sasa Raila vijana wa mtu anaenda yu. Na baba anaenda yu.
Eh.
Kama kuna mtu atasumbua hii Ruto hapa Kenya ni Mheshimiwa George Natembeya.
Ni George Natembeya. Atatembea na Ruto.
Ruto bana Kalonzo, nimekwambia Kalonzo ni zuzu.
Puppet.
Bana wacha kusema Kalonzo wale wanaume anasabwa bwana.
Rudia tena.
Kalonzo anavaa tu long lakini hana nguvu ya kiume.
Ai!
My friend, mahali ambapo tunahesabu
Ai! Omera mano TikTok.
Lakini
Sise maandamano.
viongozi wa Kenya, mahali tunahesabu wanaume
Imake.
eh.
kama Matiang'i, Natembeya, Hatuwezi weka mahali Kalonzo.
Omera mano
Eh.
Kalonzo ambaye Joho ameshinda mara milioni 1. Sasa atafikiria wapi? Basi tuweke Joho kwa hiyo group yetu.
Hata Pabeli Hassan Joho.
Kama itafika. Yes.
Hata Papeli Hassan Joho mchapakazi.
So nataka kuambia Waluhya, msimame kidete nyuma ya mheshimiwa gavana
Mwana pwani mchapakazi Ali Hassan Joho.
George na George
Eh.
wa Trans Nzoia George Natembeya.
Natembeya 2027.
Nyali, nikimalizia kwa dakika moja, kiongozi wa Nyali, mbunge ambaye anasaidia watu kabla achaguliwe ni mheshimiwa AA, kijana ambaye anachapa kazi, kijana ambaye kuna jawabu. Mimi nataka kuambia Mkenya, ukichagua pesa chagua pesa, ukichagua maendeleo chagua maendeleo.
Umbera.
Jana nilikuja na Bolo hapo kwa sababu Bolo ni mtu ya maendeleo.
Yeah.
AA ni mtu ya maendeleo. My friend, tunaambia AA, Mohamed Ali pia kuna mambo yake, lakini wewe umesaidia watu kabla uchaguliwe.
Tuletee hapa mjukuu.
Wewe fanya kazi ya mwananchi, mwananchi ndiye atakuchagua kama AA, ukuwe mjumbe wa Nyali constituency 2027. Hatutaki vikaragosi wa puppet ya
Mapapet.
Mabwenyenye.
chama, watu ambao wanakuja kudanganya watu.
Mabiromboto.
Tunataka watu kama Mike Sonko
Hatutaki mabiromboto.
Yes.
ambayo vile AA anafanya ndio nani anafanya,
Mabiromboto.
Ali Mkamba.
jinsi Janet Bola anafanya ndio AA anafanya. So tunataka viongozi ambao wachapa kazi.
Eh.
Nataka kuambia watu wa Nyali, simameni kidete nyuma ya kiongozi wa AA afanye kazi. Mkipenda nyinyi ndio mtaamua mwenye kura. Mimi nataka kuambia nyinyi Wajaluo, kiongozi the next kingpin, Mheshimiwa Profesa Paul Ongili, either we kithni we
Babu Owino.
Whether you
ndekni,
Eh.
ndekni, whether you podo, whether you nyamba, whether you
unapenda usipende, Babu Owino ndio the next kingpin. Huyo ndio kingpin,
Eh.
tetini, whether you
kingpin Babu
Eh.
pogo, you podo.
Owino. Asanteni sana.
Babu Owino.
Haya.
Atoe majani.